Kwa hiyo lazima wewe ujihesabu, na vijana wengi wamekosa kujihisabu, ndio maana wamekosa kuelewa ni jambo gani sahihi la kufanya. Pale mtu anapojielewa kwanza yeye ni nani, atajua anastahiki afanye nini. Lakini pale umekosa kujielewa wewe dhatia yako ni nani, hauwezi fahamu unafaa ufanye nini. Ndio maana vijana wengi wamekosa kujifahamu wao ni kina nani. Utampata kijana amevaa cheni ambayo kwamba ilikuwa ivaliwe na dadake, yeye ndo amevaa. Au kijana amevaa bangili au shanga zile zimeshonwa kulingana na bendera ya Kenya. Ukimuuliza Sheikh, faida gani umevaa hii? Hakuna. Kuna faida nyingine ambayo kwamba kijana yuweza vaa cheni zaidi ya mapambo? Naam, nijibuni. Je, ukivaa ile cheni ya mkono kuna faida tofauti na kuwa umevaa kwa sababu ya mapambo? Hakuna, si ndio? Mwingine akwambia ustadh, hii ni shaba. Ni nini? Shaba. Nikivaa hii ikigusana na mfupa kidogo, mifupa yangu inakazana kazana kwa sababu iko na sensa. Unanielewa Shekhe? Wewe ukiwa unajielewa ni nani, utafahamu hata kitu gani unafaa uvae na kitu gani ufai kuvaa, si ndio? Ndo hata wanafunzi wa shule wanajua ni lazima wavae uniform. Na pia kwa sababu shule zimetofautiana, wanajua shule hii yafaa nivae uniform hii na shule hii yafaa nivae uniform hii. Na hivyo hivyo dereva wa matatu yajua yavaa uniform gani, na dereva wa train yajua yavaa uniform gani, na pilot yajua yavaa uniform gani. Kila kitu kinatakikana mwanzo mtu ajijue, na ukishajijua ndio utajua ni namna gani utajihisabu.
MBTV, dira ya maisha yako.